Miradi hiyo sio tu inawanufaisha wananchi wetu kijamii, bali pia inachangia kuongeza ukuaji wa uchumi, kuboresha utoaji wa huduma na kuongeza fursa za ajira hususan kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa mkutano wa mwaka wa mashirika yasiyo ya serikali ulifanyika Tanzania Bara tarehe 30 Septemba 21 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alituagiza wizara kuandaa mpango mkakati wa kujengea uwezo mashirika haya ili kupunguza utegemezi na kuwa endelevu kwa shughuli hizo ambazo tunazozifanya. Hivyo, nipende kuwafahamisha kuwa wizara ilianza mchakato wa kuandaa mikakati huo tarehe 10 Novemba 2021, ambapo iliunda kamati ya wajumbe 20 ikijumuisha wataalamu kutoka wizarani, mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na wadau wengine. Ndugu washiriki, napenda kuwafahamisha kuwa mpaka sasa kamati imekamilisha andiko la majadiliano, yani consultation paper. Nyenzo za ukusanyaji wa taarifa na maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, yani stakeholder engagement tools, pamoja na ukusanyaji wa taarifa na maoni kutoka kwa wadau. Aidha, kikao cha kukusanya maoni kimefanyika katika kanda la Ziwa na kanda ya Mashariki. Baada ya mkutano huo, kamati iliendelea kukusanya maoni nyanda za juu na kumalizia katika kanda ya kati. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia umuhimu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo na ustawi wa jamii na taifa kwa jumla, nitoe rai kwenu, nyie ni washiriki wa mkutano huu, kutoa maoni mashiko yatakayosaidia kupatikana kwa mikakati mbalimbali ambayo mtakayopanga. Pia kushirikiana na kamati kumuunga mkono Mheshimiwa Rais tamko lake ambapo ametuelekeza kulifanya ili kuhakikisha tunaisaidia nchi yetu. Mheshimiwa Rais alituagiza tushirikiane na wadau ili kuendeleza nchi yetu kwa yale yote ambayo yanahitajika katika nchi yetu. Na nyinyi naamini mmeitikia wito huu na tunafanya kazi kwa pamoja, wizara tuko pamoja kusaidiana katika kazi zote ambazo mnazitekeleza. Hivi sasa tumekumbwa na sensa, nchi yetu ambayo imeandaa sensa ya wananchi yote Tanzania. Sensa hii ili ikamilike na iwe salama na nchi yetu iwe na maendeleo, basi nyinyi wadau ndio mtaupa nguvu wa kuifanya sensa hii iwe na manufaa. Sensa hii ambayo itafanyika katika mwezi wa Agosti 23, basi ni waombe wadau katika semina hii ambayo mmekaa hapa kutoa maoni mbalimbali, basi na hili mliipe kipaumbele kuhakikisha sensa hii inafanikiwa katika nchi yetu ili kuleta maendeleo.